Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza DC Jokate Mwegelo. DC Jokate Mwegelo baada ya kufuatwa hapa na waandishi wa habari na kuwa ameulizwa kuhusiana na issue ya ndoa yake ni lini, lakini pia baba wa mtoto wake ni nani. Naona bwana, kwa sababu tunafahamu tu kwamba mheshimiwa na mtoto, lakini baba wa mtoto ndo waja bado wanamtafuta wamfahamu ni nani. Naona bwana, lakini DC Jokate majibu ambayo ameyatoa kidogo ndo ameleta gumzo baada ya kudai kwamba hayo maswali inabidi yafatwe baba wa mtoto ndo aulizwe kuhusiana na ndoa, lakini pia kwa sababu anasema kwamba mimi sijitolei posa mwenyewe, sijitolei mahali mwenyewe, kuna mtu ambaye anafanya hivyo vitu, kwa hiyo siwezi kumpangia kwamba utanioa lini, utanitolea posa lini, utafanyaje lini, unajua zile. So akaulizwa sasa babu wa mtoto ni nani jamani? Akasema babu wa mtoto hata mimi hapo sasa nawaachia nyie ndo mumtafute. Ndo mumtafute alafu muweze kumuuliza hayo maswali. Sasa hajulikani, ni kitu ambacho kimeleta gumzo na watu wengi kuanza kufunguka yao. Naambiwa kwamba ina maana ujisikii vibaya kila siku kuwa anapakaziwa baba wa mtoto, mara ni huyu, mara ni huyu, mara ni huyu. Akasema hayo ni maneno ya waja tu na ni kawaida kwa walimwengu kuzungumza. Kwa hiyo yeye anadai kwamba hajali kabisa kuhusiana na hayo maneno. Sasa nitakuwekea hapo tusikilize kidogo kitu gani ambacho kakisema Jokate, alafu nitakusogezea maoni ya watu.
Sasa hiyo swala la ndoa humuulizi mwanamke, unamuuliza mwanaume. Mtakapompata baba toto mtamuuliza.
Unamficha tatizo.
Sasa sijui, sasa je, si waandishi wa habari? Nyie si ndio wapekuzi?
Wewe unaonaje kila siku unabambika, unapewa huyu, unapewa huyu, unapewa huyu.
Sasa si ndio walimwengu, si kama wewe Eliza, mimi nitakwambia Eliza uko hivi uko vile, nitakuzuia. Sio kuzuia, lakini swala la ndoa huwezi kuniuliza
Lakini ndo alipo.
Umuulize. Kweli mimi naenda kujitolea posa, mimi naenda kujitolea mahali. Sasa hiyo swala la ndoa humuulizi mwanamke, unamuuliza mwanaume. Mtakapompata baba toto mtamuuliza.
Unamficha tatizo.
Sasa sijui, sasa je, si waandishi wa habari? Nyie si ndio wapekuzi?
Wewe unaonaje kila siku unabambika, unapewa huyu, unapewa huyu, unapewa huyu.
Sasa si ndio walimwengu, si kama wewe Eliza, mimi nitakwambia Eliza uko hivi uko vile, nitakuzuia. Sio kuzuia, lakini swala la ndoa huwezi kuniuliza
Lakini ndo alipo.
Umuulize. Kweli mimi naenda kujitolea posa, mimi naenda kujitolea mahali. Sasa hiyo
Huyu akaja akasema kwamba kashaanza kuongea Kitanga na anashusha Kitanga, anashushua Kitanga kwa sababu tayari yuko huko Korogwe, manake Jokate watu wanasema kwamba tayari kashaanza kuongea Kitanga. Huyu akaja akasema mimi nimeona Kizanzibari walai wala kama Mama Samia. Huyu akaja akasema yani kidigo kabisa. Huyu akaja akasema huyu naye haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kumbe hii ndo sauti yake, nilikuwa sijawahi kumsikiliza. Anyway, ajitahidi ale mayai. Huyu akaja akasema kwamba ana mafua sasa hivi, mafua yametaradadi. Huyu akaja akasema kwamba mwenyewe nina bezi hapa la hatari mafua, kuna hali ya kipupwe huku. Huyu akaja akasema ana sauti nzuri, sijui leo imekuwaje. Huyu akaja akasema mafua, mwangalie anapoanza kuongea anajifuta puani. Kwa sababu kwamba sijawahi kusikia sauti ya Jokate walai, imekomaa, haiendani na sura yake kabisa na muonekano wake. Huyu akaja akasema DC ana hata mwaka tayari rafudhi ya Kitanga. Aise, Tanga oye. Naona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema mheshimiwa kaanza kuongea Kitanga walai na anashushua Kitanga. Huyu akaja akasema kwamba jamani DC kashaanza kuwa na rafudhi ya Kitanga. Ndo naona hapa watu ni wengi kweli kweli, Tanga Tanga. Kwa sababu kwamba akili kubwa siku zote ndoa upangwa na Mwenyezi Mungu, anayefuatia ni mwanaume na si mwanamke. Unapoanza kujipangia ndoa ndio mwanzo wa kujichukulia, ndio mwanzo wa kujichuria. Anasema lakini kuzaa na mtu sio tiketi ya ndoa. Anasema kwamba hujui wana makubaliano gani au mimba ilitokea vipi. Naona bwana. So ya hapa anasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo mwanzo, ndo mtu ndo wa kwanza kupanga ndoa, lakini pia anafuatia binadamu ambaye ni mwanaume. Huyu akaja akasema kwamba wenda kashapigwa na tukio, amtaje wa nini sasa wakati mwamba haeleweki. Tuliosoma Cuba tayari tushaelewa.
Kwa sababu kwamba Fred Vunjabei we naye sio mtu sio tu tunakupamba kwa wanaume zetu kuhusu kutoa pesa, kumbe ndoa hutaki. Haya, sema baba, ndoa lini? Kwamba bwana kuna wanawake wanampamba kweli kweli Fred Vunjabei kwa wanaume wao. Kwamba bwana jamaa anatoa kipunga yule hatari. Akaja akasema kwamba du, ila watu jamani, umemwita kabisa Fred Vunjabei. Kwa sababu kwamba una uhakika huyo ndo baba mtoto wake. Akaja akasema kwamba Fred Vunjabei, kuna kaujumbe kako huku pita chap chap. Akaja akasema ila natamani wafunge ndoa jamani, Jojo anampenda mno. Fred Vunjabei kako usituangushe bwana. Akaja akasema this time he is speaking in Kitanga. This time he is jamani. Huyu akaja akasema kwamba ni DC, usimchokoze, hatuna hela. Anasema kwamba hatuna hela ya nauli. Anasema kwamba akikuletea siku kila siku ugali. Na kukuletea kila siku ugali. Okay, sawa. Kwa sababu kwamba kama umezaa na bangi utamficha tu. Do. Akaja akasema yani hadi sauti imebadilika kweli. Anasema kwamba kweli uheshimiwa ni raha sana. Akaja akasema baba mtoto hajamalizana na walimwengu. Ukimaliza kwamba baba mtoto hajamalizana na ulimwengu, akimaliza atamuoa tu. Anasema so tuendeleeni kusubiria. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimesikia rafudhi inayo kwamba nimesikia lafudhi inayojua kutofautisha L na R, lakini jamani sijui maana gani huyo. Comment inasemaje hii? Anasema mmesikia rafudhi inayojua kutofautisha L na R, lakini au mnajizima data tu. Anasema mashallah. Okay. Kwa sababu kwamba haya maswali yaulizwe baba mtoto jamani. Maana tumechoka. Huyu akaja akasema jibu lako limenyoka. Huyu akaja akasema kwamba somebody help me, is she pregnant again? Unaona bwana, so huyu hapa anauliza kwamba Jokate jamani ni mjamzito tena au vipi? Kwa sababu kwamba safi marore modo wangu, anasema what an answer. Mwingine pia akaja akasema kwamba na mimi pia nimeshtukia mchongo. Huyu akaja akasema safi sana marore modo wangu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba lugha ishabadilika, Kiswahili laini ya Tanga. Kwa sababu kwamba mbea ingieni kazini, mtuambie baba mtoto ni nani jamani, kazi mmeachiwa nyie wenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba hataki jamani. Akaja akasema kwamba mbona kama sio sauti yake. Akaja akasema ana mafua. Kwa sababu kwamba baba mtoto si Fred Vunjabei au kuna mwingine? So yeah, kila mmoja jamani anamtaja Fred Vunjabei, Fred Vunjabei, Fred Vunjabei.